Mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli katika gereza la wilaya ya Magu. Gereza hili lilifunguliwa tarehe 1 mnamo mwezi wa 3 mwaka 1991. Nimeamua kuja kuwatembelea leo, lakini kesho yaweza kuwa mtu yeyote. Kama ilivyo desturi ya jamii, wanapokosea, gereza ni sehemu mojawapo ya mafunzo. Ndio maana leo ndugu zetu wako hapa, lakini nikiwa kama kiongozi wa wilaya nimeamua kuja kuwatembelea, kuwasalimia, wanitambue mkuu wao wa wilaya.
Leo kwa mara ya kwanza nafika kwenu, lakini kuja kwangu hapa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Magu pamoja na mkuu wetu hapa wa jeshi la magereza ambaye ni mkuu wenu pia na ni mjumbe wangu kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Majina yangu naitwa Salum Abdallah Kalli. Ukishika jina la Kalli hutasahau, ndo mkuu wa wilaya ya Magu. Kwa hiyo leo nimekuja na mambo matatu. La kwanza, nimekuja kujitambulisha kwenu, mnifahamu, mjue yuko mkuu wa wilaya kwa sasa anaitwa Kalli, aliyekwepo ni mkuu wa mkoa sasa wa Tabora. Hivyo hivi tunapishana. Kwa hiyo nimeona leo nije nijitambulishe kwenu mnifahamu. Lakini jambo la pili, nimesema leo nije nitembelee eneo ambalo mnafanyia kazi, na mimi niyaone maeneo hayo, nione mafanikio yenu, nijue changamoto ambazo zipo. Ndio maana mlikuwa mnaona tunapishana. Tumekwenda kuona eneo ambalo linafanywa kwa ajili ya kilimo, lakini tumeona maeneo ambayo mmefanya kama sehemu ya uwekezaji. Tumeona matofali pale, nguvu kazi ambayo mnayo hapa inafanya, lakini pia tumeona mazao ambayo mmehangaika, mmeenda kulima, mazao yamepatikana. Lakini tumeona ambavyo juhudi zenu zinaonekana kule, mmefanya maandalizi ya kujenga makazi ya maisha yetu ambayo sisi tunaishi hapa. Mmeanzisha na sisi tutaona namna ya kuweza kwa sapoti ili muweze kusogea pale mlipoanza. Nimeyaona hayo. Lakini jambo la tatu, nimeona pia nije nizungumze na wafungwa na wahalifu hawa ambao wako hapa, na kwa taarifa nilizonazo kwamba wako wafungwa 63, miongoni mwao mmoja ni wa kike, lakini pia wako mahabusu 47. Sasa wako hapa na mimi nimeona na jumla yao wako 111, na mimi niwaone, lakini nizungumze nao wajue kwamba pamoja na kwamba wao wameikosea jamii, lakini bado sisi tunaendelea kwa
Katika ziara hii anatembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa hapa gerezani. Miongoni mwa miradi hiyo ni kilimo cha mazao likiwemo mtama, pamba na kilimo cha mboga mboga. Ufugaji pia ni sehemu ya mpango mkakati katika gereza hili. Kama ilivyo desturi ya changamoto ni sehemu ya ziara. Hapa mkuu anapokea changamoto zinazokabili gereza hili.
Kukaribisha hapa gereza la wilaya Magu ikiwa ni miongoni mwa taasisi zako za serikali zilizopo wilaya hii ili kusaidia kuboresha utendaji wetu wa kazi na za hapa kituoni kadri utakavyoweza. Mwisho, ninakuahidi ushirikiano ili kufanikisha azma ya serikali ya kuwasaidia wananchi hasa wanyonge na walioikosea jamii, ambapo jukumu letu ni kuwarekebisha ili wakirudi wawe raia wema. Yote hayo tunafanya sambamba na jukumu la kujilisha, kujitegemea kwa magereza yote. Nichukue pia fursa hii kukushukuru kwa mchango uliotoa tu hapa haraka haraka, ambao ni kwa ajili ya sabuni za wafungwa na king'amuzi ili waweze kuburudika, hasa king'amuzi cha Azam kwa ajili ya michezo. Wafungwa wanapenda vitu kama hivyo, hivyo tutawafikishia salamu hapo utakapokaa kuongea nao, nao watafurahi sana. Na hali kama nilivyoeleza awali, ulivyoona, tunaendelea na ukarabati wa gereza, pia tunaendelea na ujenzi wa kuboresha makazi ya askari. Tayari tumeshachimba misingi 8 kama nilivyokueleza, na tofali tumeshasogeza na mawe tayari tumeshasogeza site, bado kuanza kujenga tu. Kwa hiyo mkuu, naomba kuwasilisha. Nashukuru kwa kunitembelea leo. Asante sana.
Hapa anatatua changamoto katika gereza hili.
tukahamasika pia Tuje tuwaletee pia mahitaji ikiwepo chakula. Tumeamua kuwaletea kilo 100 za mchele, lakini pia tumewaletea mboga mbuzi wawili. Sambamba na hilo, kulikuwa na mahitaji ya kibinadamu ya kawaida, hata kama ungekuwa ni mhalifu, angalau hapa tunaweza wakawa wanapata wanaangalia taarifa ya habari na mambo mengine. Tumeona na sisi tuwaletee kingamuzi cha Azam, lakini pia tumeona tuchangie angalau sabuni za kuweza kuwa wanajifanyia usafi hapa.
Nikiripoti kutoka hapa gereza la wilaya ya Magu, Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.